Kuna tofauti ya wewe ukakaa kwenye hoteli ukalipia chumba kimoja na mmiliki wa hoteli. Sasa unaelewa, si ndio? Okay. Kwa hiyo mmiliki wa hoteli ana nguvu kiroho kuliko anayekaa ndani ya hoteli, isipokuwa yule wa hoteli ajue mbinu ya kuombea chumba chake. Hamjasikia ninachosema? Nasema hivi, ukikodisha shamba, mwenye shamba ndio ana sauti kiroho kuliko wewe. La sivyo lazima ujue uhalali mwingine wa kuombea shamba lile ambalo umekodisha kwa kipindi hicho. Kuna vitu huwezi kuruhusiwa kuvibadilisha kwa sababu ni vya mwenyewe permanent, wewe umekodisha tu. Kwa sasa utakuta watu wengi sana anaingia mahali anasema nataka kuomba kwa Yeriko. Unaenda kwa Yeriko, unaomba, unataka kubomoa vitu ambavyo havikuhusu. Kwa sababu ukibomoa alafu nani anakaa pale kuvitunza? Kwa hiyo unajikuta umeanzisha tu vita isiyokuwa na sababu. Ilinigharimu sana mimi wakati nilipokuwa najifunza hivi vitu, nikiingia kwenye hoteli nilikuwa naombea hoteli nzima, nateka hoteli nzima. Unaomba kama vile ni ya kwako. Vita vilivyokuwa vinaamka kwenye hoteli hujawahi kuona. Sijawahi kuona kitu cha namna hii. Naweza nikawa nimekaa tu chumbani, utafikiri kuna mtu kapita anaangusha pazia zote, rrrr, ziko chini. Napiga simu reception, hamjaweka vitu vyenu vizuri. Wanakuja wanasema hii kitu haijawahi tokea, wanarudishia. Saa nyingine unakuta vitu vinapasuka, hita zinapasuka. Nilifika kwenye hoteli moja ilikuwa ndio mpya tu, haijamaliza hata mwezi. Nikaomba, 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 nikaomba kweli kweli. Usiku wa manane ikapasuka hita, maji ya moto yakaingia chumbani kwangu. Unajua maji ya moto, uteremsha miguu namna hii unakutana na maji ya moto. Nilienda hoteli nyingine hivyo hivyo nikaomba. Ile wing tulikuwa tunakaa, umeme unakatika. Wanakuja mafundi, wanatengeneza we awapi. Nahamishwa chumba. Naomba hivyo hivyo. Inapiga shoti. Wanajaribu kutengeneza inakataa. Najaribu kuomba inakataa. Wananihamisha chumba. Mpaka kesho yake ilibidi manager anitafute na kuapologize, kwa sababu haelewi ni kitu gani kimetokea. Na mimi nikaanza kuuliza kwa Mungu. Mungu akaniambia, tatizo lako wewe unakaa siku mbili kwenye hoteli, unataka kubadilisha kila kitu wakati utaondoka wala humwachii mtu atakayesimamia hii kitu unachofanya hapa. Hii hoteli sio yako. Usiombe kama vile ni ya kwako. Ikabidi nianze kubadilisha. Ndio nikajifunza kwamba ninapochukua chumba nikalipia, nikasema kwa siku mbili, kwa siku mbili ni cha kwangu, napewa na ufunguo. Kwa hiyo hata mwenye hoteli lazima agonge, la sivyo atakuwa amenikosea nidhamu. Lazima agonge. Nikiondoka na warudishe ufunguo. Kwa hiyo nina uhuru kiroho wa kushikilia na kuomba Yeriko, nikatunza kile chumba kwa mipaka ya chumba tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ni vizuri sana uweze kufahamu hili, kwa sababu usipofahamu kitu Mungu anachokizungumza kwenye hii mistari, kuna vitu vingine hutaelewa kwa nini kwenye uchumi ni kama vile umefika mahali umekwama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini cha pili alichokuwa anawasemesha, kabla ya kuwapa umiliki wa shamba au eneo, anatanguliza utiisho wake kwenye hilo shamba aliloahidi kukupa, kabla ya kuwapa umiliki Shamba au eneo, anatanguliza utisho wake kwenye hilo shamba au kwenye hilo eneo. Huu utisho kazi yake ni, ukisoma kwenye Biblia, kazi yake ni kuwafukuza walioko pale ambao watakuwa kikwazo kwako. Sasa ukitizama kwa jinsi ya haraka haraka utafikiri anafukuza watu. No, ule utisho sio wa kufukuza watu. Ule utisho ni wa kufukuza roho zile ambazo zimekaa ndani ya wale watu na kwenye lile eneo, zinazokaa pale kwa ajili ya kukuzuia usifanikiwe. Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Bwana Yesu asifiwe. Ni muhimu sana uweze kuelewa hili. Ndio maana ukianza kuomba utakutana na vitu na utaona vitu ambavyo kwa jinsi ya kawaida sio rahisi kuvikuta mahali pengine, mpaka ujue kwamba kuna kitu kimetokea. Sasa unaomba.